Nataka nikuletee neno la Bwana. Najua Bwana atakubariki. Amen. In the book of Ezekiel chapter number 37. Ezekiel 37, the verse number 1. Ezekiel 37, verse number 1. Ezekiel 37, verse number 1. The hand of the Lord came upon me and brought me out in the spirit of the Lord, and set me down in the midst of the valley, and it was full of. Hii yako inasema tofauti. Niwekee ile inasema dry bones in Jesus name. Yes. Ama nisome hii yangu. Aya, tuendelee. The hand of the Lord was upon me and carried me out in the spirit of the Lord, and set me down in the midst of the valley, which was full of bones. Tuendelee, twende kwa haraka ndugu. And he caused me to pass by them around about, and beyond there were very many in open valley, lo, they were very dry. And he said unto me, Son of man, can these bones live? And I answered, O Lord God, thou knowest. Again he said unto me, Prophesy upon these bones, and say unto them, O dry bones, hear the word of the Lord. Twende. Thus says the Lord unto these bones, beyond I shall cause breath to enter in you, and you shall live. And I will lay snares upon you, and I will bring forth the flesh upon you, and cover you with skin, and put breath in you, and you shall live, and you shall know that I am the Lord. So I prophesied as I was commanded, and as I prophesied, there was a noise, and beyond the shaking, and the bones came together, bone to his bone. And when I beheld, lo, the snares and the flesh came upon them, and the skin covered them above, but there was no breath in them. Then said to he unto me, Prophesy unto the wind, prophesy, son of man, and say to the wind, Thus says the Lord God, come from the four the winds, all breath, and breathe upon this slain, that they may have life. So I prophesied, and as he commanded me, and the breath came unto them, and they lived, and they stood up from their feet, an excelling great army. Then he said unto me, Son of man, these bones are the house of Israel. And beyond they say, our bones are dried, and our hope is lost. We are cut off our parts. Therefore prophesy and say to them, Thus says the Lord, beyond all my people, I will open your grace and cause you to come up out of your grace and bring you into the land of Israel. And ye shall know that I am the Lord, when I have opened your grace, all my people, and brought you up out of your grace. And I shall put my spirit on you, and you shall live, and I shall bless you in your own land. Then shall you know that I am the Lord. I have spoken and performed it, says the Lord. Say amen. Luke chapter number 4 and the verse number 17. Luke 4:17. Luke 4:17. Luke 4:17. The 1:17, verse number 17, verse number 17, verse 17. Luke 4:17. And there was delivered unto him the book of prophet Isaiah. And when he had opened the book, he found a place where it was written.
Twende, twende, twende. The Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to preach the deliverance to the captives, and the recovery of sight to the blind, to set at liberty them that are bruised, to preach the acceptable year of the Lord. And he closed the book and gave again to the minister and sat down. And the eyes of all them that were in the synagogue were fastened on him. And he began to say unto them, this day, this day is this scripture fulfilled in your ears. Sema amen. Tumalizie Job chapter number 22 and the verse number 28. Job 22:8. Job 22:28. Thou shalt declare a thing, and it shall be established unto thee, and the light shall shine thy ways. Sema amen. Heavenly Father, bless your word as we share this morning. Let your kingdom come down. Let your glory come down. I know you hear our prayer. And today, because of the congregation that is sitting in this place, how I call upon you, Jesus, that you shine your light in this congregation for your glory and for your honor. How I am born before your presence, that you may use me as a vessel to lead your people for your glory and for your honor. Your name be thou magnified, because you are the Lord, our healer, our comforter. In Jesus' mighty name, we do pray and believe. Amen. Somebody say amen. I want to bring a message tonight, today, this morning, entitled The Power of Prophesying to Your Life. The Power of Prophesying to Your Life. Sema amen. Biblia inaniambia mtumishi wa Mungu Isaya, Ezekieli akakuwa amelala na akabebwa katika kiroho, na Biblia inaniambia akaona amebebwa kiroho na akapelekwa katika fari iliyojaa mifupa mikavu. Na wakati amepelekwa pale, Jehova akamuuliza, hii mifupa inaweza kuwa hai? Ezekiel akainua sauti yake akamwambia, wewe Bwana unajua. Na Biblia inaniambia wakiwa mbali katika mbali ya mifupa mikavu, katika mbonde ya mifupa mikavu, Jehova akaanza kuongea na yeye akamwambia, angalia nabii Ezekiel, hii mifupa ni mikavu, lakini leo nataka utabiri. Angalia mtu mwambie, leo nataka utabiri. Biblia inaniambia na akiwa pale Jehova akamwambia, angalia, nimekupea uweza wa kutambilia mifupa hii ili iweze kufanyika hai. Tazama Ezekiel, kinywa chako kitatambili leo. Mimi Jehova nimekupea uwezo. Kuna mtu ameketi ndani ya ibada hii, hauhitaji kuwekelewa mikono, hauhitaji kuombewa, unahitaji usimame utabiri. Kuna mtu hajasikia. Nasema kuna mtu amekaa ndani ya ibada hii, hauhitaji kuwekelewa mikono, hauhitaji kuombewa, unahitaji usimame uanze kutambilia kila hali iliyo kwa maisha yako katika jina la Yesu. Ezekieli, ni wewe utatabiri leo. Na Biblia inaniambia Ezekieli akasimama akaanza kutabiri, na tazama mifupa ilikuwa mikavu na imetawanyika. Kuna Na mtu wako hapa leo, Jehova amenituma. Familia ya kwenyu imekuwa mifupa mikavu, imetawanyika, inahitaji nabii, na huyo nabii ni wewe. Utakapotabiri leo, lazima mikufa itarudiana. Oh, Biblia inaniambia, na wakati alianza kutabiri akasikia kelele. Biblia inasema nabii Ezekiel akaanza kutabiri, na alipotabiri, tazama kelele ikasikika na kukaanza kutetemeka, mifupa ikirudiana. Kuna familia iko hapa, mliachana kitambo, hata upendo wenyu umekauka. Jehova amenituma leo kwamba wewe lazima utabiri. Na Jehova, asubuhi niliamka nikisikia sauti ya Bwana ikiniambia, today it is a prophetic service. We shall call things ambazo zimekauka zitaweza kurudi tena. Vitu ambazo zilionekana zimehama lazima zitarudi tena. We shall call them, tutaziita mahali popote zilioenda, tutaziita. Kama ni watoto wako tutawaita, kama ni biashara yako tutaiita, kama ni familia yenu tutaiita. Nasema hata kama ni pesa yako tutaiita. Kule iliyekaukia lazima itarudi. Biblia inaniambia na akaanza kutabiri. Alipokuwa akitabiri, ile mifupa ikasikia sauti, kama vile Job anasema, you shall declare thing and it shall be established and it shall stand and it shall be seen. Akipo akanda akiendelea kutabiri, mifupa ikaanza kurudi. Nimekuja nitangazie leo, chochote ulichopoteza lazima kitarudi. Kwa neno ya kiunabii lazima kitarudi. Ulipoteza amani, tutaiita leo. Na Biblia inaniambia mifupa ikarudiana, mfupa kwa mfupa, mfupa wa mkono ukarudi kwa mkono. Ninaona watu wa familia waliogawanyika wakaachana wakianza kurudiana leo. Kuna mama ako hapa unasema hata hiyo upendo niliachana nayo kitambo, nimesikia sauti ikiniambia kuna mfupa utarudiana. Niseme hii, wamama wengi wa area hii nilioongea nao kuhusu habari ya kifamilia, hakuna mtu alikuwa tayari kurudiana. Wote wanasema huyo mzee alinikosea na siwezi nikarudiana na yeye. Lakini leo nimekuja niongee katika kinywa cha unabii, kuna mfupa inarudiana na mfupa. Dada, wewe ni mbavu, kama ni kusamea lazima utasamea, manake moyo usiposamea hautaweza kusamehewa. Kuna mfupa inarudiana. Najua mama wataki kusema amen, lakini si vijana wanaweza sema amen. Nasema leo kuna watu waliachana miaka kama na mbili na mbili, na chochote asemao akitimia basi sio nabii wa kweli. Nilisikia sauti ya Bwana ikiniambia kuna watu waliachana miaka ya kitambo mpaka wakaenda, upendo wao umekauka, hakuna furaha, hakuna amani. Nimekuja nitangaze leo, kuna mfupa utarudiana. Najua Mount Kenya wamama wanataka kukaa peke yao, lakini sintabiri hii. Nasema kuna watu waliachana kitambo, hata watoto wako mulitengana na wao kitambo, ukawaambia useless, I don't want your nonsense. Yehova amenituma leo, kuna mpupa wa mkono utarudiana na mkono, kuna mpupa wa Mungu utarudiana kwa Mungu. Listen the word of the Lord. Wewe mpupa uliyekauka lazima utarudiana. Biblia inaniambia, na alipokuwa akiendelea kutabiri, mifupa ikarudiana, iliyekauka ikarudiana, ikashikana na ikasimama, ikafanyika jeshi kubwa. Haleluya, haleluya. Kuna watu wako peke yao, in next 21 days watafanyika jeshi. Nasema kuna watu hawana tumaini leo, lakini in next 21 days watafanyika jeshi ya kutetea jina la Bwana. Haleluya. Na Biblia inaniambia ile mfupa ikasimama, lakini imekauka, haina nyama, haina tumaini. Kuna watu wako hapa, umekauka dada, umekauka ndugu, chochote upanacho kinakauka. Ukijaribu biashara inakauka, ukijaribu kwenda kuajiriwa inakauka, unafutwa kazi. Leo Jehova amenituma nikutambilie leo kwamba wewe hautambaki umekauka, hautambaki bure tena. Kuna mpupa unasimama. Na Biblia inaniambia ikasimama ile jeshi, lakini ni mifupa iliyekauka. Na hapa ndiyo shida ya wapendwa iko. Wapendwa wengi tumesimama, lakini ni mifupa iliyekauka, haina nyama, haina tumaini. Ukikutana na wandada wao kanisani, wanakuambia pastor, I have given up. Sihitaji kuwa hai tena, sihitaji maneno haya tena. Na Job akasema kuna mtumaini, hata kama mtu umekatwa lazima utachipuka tena. Hata kama umekauka huku juu, ndani kuna kuchipuka tena. Nimekuja niongee na mtu hapa, hata moyo wako umekauka, kusamea mtu ni shida kwa sababu umekauka. Dada atakuambia mtu I am very sorry, ni nantra because umekauka. Leo tunataka tutambilie moyo wako. Angalia mtu leo tumwambie tunatambilia moyo wako. Lazima moyo wako umanyike nyama. Yaani moyo wako umekauka. Hata kumwambia mtu nimekukosea pole, hauita. Kwa nyumba umekauka dada, atakwambia mzee I am sorry, ni shida. And that's why Bwana Yesu asifiwe. Niseme hii nisiseme? Independent. Hallelujah. Ya maisha inafanya watu wakauke. Watu wanasema I don't need anybody. I am very strong. I am very able. Wadada wanasema sihitaji mtu. I can make it alone. Wandugu wanasema I can make it. I don't need anybody. Watu waliotembea peke yao walikauka. Sikia hii. Watu waliotembea peke yao walikauka. Watu ambao hawakuhitaji watu wa kutembea na wao walikufa wakiwa wamekauka. Kama unahitaji nyama, lazima tusimame kama jeshi, tuanze kutabiri. Kama unahitaji kuwa na uhai, lazima jeshi isimame. Lakini to my surprise, ile imenishangaza na pande hii, watu wanatembea peke yao. Oh, I don't need somebody. I am able to make it. Lakini Biblia inasema palipo na wawili ama watatu katika jina langu, mimi Jehova niko hapo.
Sasa wewe utabadilisha jina la Bwana. Yaani utabadilisha neno la Bwana. Yaani dada unasimama, unasema sihitaji anybody. I am able to do it. Baada ya miaka 2 mumeachana. Miaka 2 mumeachana. Umeanza kutembea na vijana. Unaonekana huku mitaani na vijana. Na ulisema you are able. Palipo na wawili ama watatu, Jehova ako hapo. Uliza aliye karibu na wewe, mko wangapi? Uliza aliye karibu na wewe, mko wangapi? Muulize mko wangapi? Kwa hiyo prayer team mko wangapi? Kwa hiyo praise mko wangapi? Kwa hiyo nyumba mko wangapi? Nauliza, kwa hiyo team mko wangapi? Kwa hiyo leadership wewe uko mko wangapi? Mungu asiulize, uliza Mathenge mko wangapi? Kwa hiyo leading ya praise mko wangapi? Biblia inaniambia palipo na wawili ama watatu lazima Jehova atakuwa hapo. Mbona wewe unakaa peke yako? Leo nimekuja nitambilie mtu ambaye amebaki peke yake na umekauka dada, umekauka ndugu, umewekelewa mikono, hakuna tofauti. Nimekuja nikuambie leo, kila mfupa utarudiana. Kuna watu uliwatupa kitambo, kaambia useless, I don't need you. Unajua watu wako na malingo sana. Dada moja tuliingia full gospel, tukakuwa ndio tumeokoka, tumejazwa, tunataka kuimba praise. Tukaenda, ndiye alikuwa kiongozi wa praise. Akamwambia dada, tunatamani kuimba, si tupatie nafasi tu tuange hapo nyuma ya praise. Akatufunja moyo, akatuambia nyinyi ni watoto sana, kaeni kwanza mkule, mkishiba mtaingia praise. Watu waliyekauka watakausha mpaka ibada. Watu waliyekauka watakausha mpaka mboma. Watu waliyekauka watakausha mpaka ibada za Jehova. Ninakuombea leo usikuwe mikufa mikavu. Anza kupata nyama, anza kupata uhai, anza kusimama. Ijumaa nikamwambia Bwana, nimekataa kukauka, lazima nitazaa, lazima nitakuwa na nyama. Nimekataa kukauka. Labda akatuambia ketini, you are too young in spiritual life. Na hakuwa amesoma mstari ambao inasema vyombo zote zilio katika nyumba ya Bwana, hata kama ni za matope, hata kama ni za nyasi, zikijitakasa Jehova anazitumia kama vyombo za dhahabu. Nimekuja nikuambie leo, mtu yoyote asikudharau. Wewe ni nabii wa Jehova, ni wewe haujasimama ukaanza kutabiri. Anasema Job, you shall declare thing and it shall be established. Leo tutatangaza mambo. Na leo nimesikia, na sio malingo, kuna vitu zimekauka ndani ya nyumba hii, lakini leo nimekuja na prophetic message. Lazima tusitambilie chochote kilichokauka ndani ya maisha yako, lazima kianze kusimama. Chochote kilichokauka ndani ya familia yako, leo nimekuja with prophetic anointing. Tutakitambilia. Hao watoto tutawatambilia, hiyo biashara tutaitambilia, hiyo mboma tutaitambilia, hizo mashamba tutazitambilia. Hizo ng'ombe na kuku ambazo hazizai tutazitambilia. Ezekiel tabiri. Biblia inaniambia ikasimama, lakini jeshi iliyekauka ndani yao hakuna nyama na hakuna pumzi. Akaamba Alipokuwa akiendelea kutabiri, nyama zikaanza kukuja, nyama zikaanza kuingia, nyama za miguu zikaingia, nyama za kiuno zikaingia. Kuna watu wako hapa, umekauka, umebaki peke yako, ni vile unatembea peke yako. Ungeunganika na mtu mmoja tu, maisha yako inabadilika.
Kuna watu wamekonda na sio kukosa chakula. Mimi leo sijakuja kupiga kelele, nimekuja nikuhudumie. Kuna watu wamekauka na sio nyama wamekosa. Nyama unakula lakini haionekani mahali inaenda. Nasema unakula mpaka visa na hakuna kitu inaonekana.
Chips umekula
mpaka ya KFC lakini hakuna tofauti. Waist ni ile ile.
Nimekuja nikuambie, amuka, wacha kukaa peke yako, utaendelea kukauka. Tembea na watu wabadilishe maisha yako.
Najua hiyo sitaji amen mingi,
lakini nasema umekauka because you live alone.
Kila kitu I am able to make it. Everything you can do it alone. Unahitaji watu. Angalia mtu mwambie kama Yesu. Angalia mtu mwambie kama Yesu alihitaji mitume 12 watembee na yeye. What about you?
Wacha kutembea peke yako, utakauka.
Hata hoteli unaingia peke yako, unasema lete chips kuku, lete soda, lete milk shake up, unakula yote lakini waist haichange, iko pale pale because you are alone. Tembea na mtu, angalia mtu mwambie tembea na mtu. Nimekuja nikusaidie mtu wa Redeemed.
Nasema tembea na mtu.
Beba mtu, ingia na yeye hoteli, mwambie patiwe chips na mimi nipatiwe chips, tupatie koko ile ndogo tukunywe. Mbona unakula mpaka visa lakini waist iko pale pale.
Angalia mtu mwambie wewe umekauka kwa kutembea peke yako. Tembea na watu, Jehova atashuka kutembea na wewe. Biblia inaniambia palipo na wawili waliounganika kwa jina ya Jehova, it just commands blessing.
Pesa uko nayo lakini umekauka.
Mali uko nayo lakini umekauka. Hey, tampili mtu wa Mungu. Na Biblia inaniambia ikasimama jeshi, iko na nyama, mifupa imeanza kupata nyama, mifupa imeanza kubadilika, ikasimama jeshi kubwa, lakini haikuwa na pumzi.
Acha niseme hii ndio nilisikia Friday tukiwa kesha. Kanisa nyingi za Mount Kenya zimejaa lakini hazina pumzi. Ni nyama, hazina pumzi.
Ni maombi yangu Redeemed Gospel Church Liki itajaa watu waliosimama na sio nyama na mifupa, lakini wakipumua mapepo zinahama, wakipumua wachawi wanatoroka, wakipumua watu wanaokoka. Nimekuja leo na neno ya kiunabii, wewe haufai kukauka.
Biblia inasema
ikasimama jeshi
lakini haina pumzi.
Wakaambiwa hey,
hakuna mtu anaweza toa sauti. Haleluya. Naongeanga maneno haya na watu wanasema ni kiburi, lakini wacha nikwambie, kama umeokoka na uko na pumzi,
hata shetani
akisikia jina lako anastuka. Haleluya.
Nasema kama umeokoka na umejaa pumzi ya Holy Spirit, ukipumua mapepo zinaanguka. Haleluya. Jeshi ikasimama
lakini haina pumzi. Watu wenye nyama, wenye mifupa, lakini they can do nothing.
Watu wako kanisani wameokoka,
but they can move nowhere.
Yaani watu wako kanisani wameombewa, wameokoka, but they can do nothing.
Nimekataa kukuwa mtu ambaye hawezi fanya chochote.
I cannot become an entertainer. Mimi siwezi kukuja kuona apro ati show ya watu wakiokoka, watu wakifanya mambo.
Nimemwambia Bwana tangia Ijumaa, nakataa kukauka, lazima nitafanyika jeshi. Mahali nitapitia
lazima nitaacha barabara. Haleluya.
Jeshi ikipitia likie, kama imekuja kubeba mtu akolikie kule Kamwaki chini, lazima mahali watapitia kuachwa alama,
kuna jeshi ilipita hapo. Nimekataa kukauka.
Nimekataa kufanana na watu wa Mount Kenya. Nimekataa kukaa jeshi ambayo haina pumzi. Umeokoka but you can do nothing.
Leo nimekuja nikuweke roho ya prophetic, ya kutambilia mambo ibadilike. Haleluya.
Haleluya. Na Biblia inaniambia mwana wa Adamu Ezekiel, tambili tena, tambili upepo utoke pande nne za dunia ukuje uijaze jeshi.
Na alipokuwa akitabiri, upepo ikavuma, upepo ikakuja
ikajaza ile mili, watu ambao walikuwa mipupa ikasimama jeshi kubwa, wakaanza kurusha mikono, wakaanza kuongea. Nimekuja nitangaze watu waliyekauka, watu walioonekana bure, watu walioambiwa kuna mahali wataenda, wataenda kufanyika jeshi kwa neno ya kiunabii. Lazima utokelezee, lazima ubadilishe mambo.
Na Ezekiel, Jehova akashuka akamwambia, hii ni jeshi ya Israeli. Walisema tumekauka, wakasema tumekata tamaa, tumefika mwisho, tumekata katwa. Hii ni jeshi ya Israeli.
Nimekuja niongee na mtu leo, nikwambie Jehova hakukuita, Bwana hakukuokoa umbaki ukiona watu wa kwenyu wakikufa. Jehova hakukuita uonange dada zako wakingonjeka wanakufia mahospitali. Jehova alikuita usimame kama jeshi, utambilie watu wa kwenyu, utambilie maisha yako, utambilie boma ya kwenyu. You are the prophet of your family and you need to stand, you need to take over, you need to have the mantle, you need to take over.
Lakini lazima ianze na wewe. Lazima ujitambilie kwanza, utoke ile maeneo huko.
Haleluya. Lazima ujitambilie, utoke huko huko, usimame kama jeshi. Jehova anatafuta jeshi.
Na kuna wimbo tulikuwa tunaimba kitambo, tulikuwa tunasema I am army of the Lord, I shall move forward.
Wangapi wako na jeshi hapa? Pepo ikitokea
unaweza simama unasema I am not moved, devil, get out of my way.
Wangapi wako hapa?
Kitu ikitokea kwa familia unawaambia a peace, I want to declare word here and Jehovah will do something.
Iko wapi jeshi la Bwana? Wako wapi watu wanaweza tambilia hali iliyokauka ikakuwa hai? Wako wapi watu wanaweza simama kwa familia wakaambia watu, before we go to hospital I want to make a prayer. Jeshi ambayo imesimama iko na pumzi,
lakini maeneo haya imejaa jeshi ambao haina pumzi.
Hata umbu
kuiondoa ni shida, mpaka pastor apigiwe simu.
Umbu ikaingia kwako
mpaka pastor apigiwe simu.
Pastor, hey, nimeona kanyoka hapa kwangu.
Jeshi ambao haina pumzi. Ndio neno Bwana nilisikia akisema Friday.
Waunduma ambao wana pumzi. Pastor akakosekana kwa ibada mbili,
ibada zinakauka.
Iko wapi jeshi ambayo inaweza simama Iseme kusipokuwa pasta ama pasta asipokuwa, ibada zitaendelea, mapepo yatahama, wachawi watahama. Iko wapi jeshi? Sawa, tumejaa kanisani lakini hatuna pumzi. Siku moja nilicheka sana, nitoka nikapitia pale nikakuta dada alikuwa amepangawa na mapepo na akatolewa nje akaombewe. Na mimi nikasikia acha niende for short call. Kutoka nikakuta yule dada aliombewa na akaachwa pale kwa Kopros na watu wakarudi kwa ibada. Hey. Nikasema Jehova, unahitaji watu wa kazi. Yaani hata una huruma, dada amepangawa unamwacha kwa Kopros. Jeshi iko wapi? Watu wenye pumzi wako wapi? Yaani unaweza hurumia mtu useme pepo. Hata kama pepo ingekataa kutoka, usingempeleka kwa hall. Ukuje waambie pastor, pastor kuna pepo imekataa. Na unaacha dada kwa Koplos. Alafu unarudi kwa ibada huko comfortable. Haleluya, haleluya. Nakwambia kama kutapatikana jeshi ni watu wenye pumzi, watu wamejaa Jehova, watu wamejaa neno la Bwana. Biblia inaniambia Yesu akapewa chuo na akaanza kuisoma, akafungua, akasema Roho wa Bwana yu juu wangu, amenitia mafuta kumbilia na kutangazia mambo yaliyosumbua maisha yenu. Yesu akasimama akasema Roho wa Bwana yu juu wangu. Sio ako juu ya kanisa, yuko juu yangu. Waliokuwa katika sinagogi wakafungua macho waangalie kijana mdogo ambaye anasema the Holy Spirit is upon me because he has anointed me. Wangapi wanaweza simama waseme Roho wa Bwana yu juu wangu? Nataka nitabiri hapa, kizazi kilichokauka, watu wako kanisani but they are dry. Kuimba tunaimba lakini tumekauka. Wangapi wanaweza simama waseme the Holy Spirit is upon me and he has anointed me to preach the gospel to the poor, to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to those who are in captives, and to open the eyes of the blind. Hallelujah. Wangapi wanaweza simama waseme Roho wa Bwana, kama vile uliongea jana, yu juu wangu, amenipaka mafuta. Yesu akasoma chuo akawaambia Roho wa Bwana yu juu wangu, ameniweka mafuta na amenituma nihubiri Injili, nitangaze habari ya neema, na leo hii amenipea nguvu ya kuponya mioyo iliyovunjika na kuweka huru waliyefungwa na kuwatangazia waliyefungwa kwamba wameachiliwa na kufungua macho ya vipofu. Na leo hii Bwana amenituma nitangazie mtu ambayo macho yako imeshafungwa, hata uoni mama yako amekufa, baba yako amekufa, ndugu yako amekufa, hata dada yako leo ni mgonjwa na uko kanisani. Wewe ni nabii wa hiyo familia, unafaa usimame useme enough is enough. Nimekataa kifo. Ni nani atasimama? Ni nani amesimama? Unajua kuna vitu nazionanga ni vile tu hii karoho ya upasta iliniingia kidogo, lakini ungeuliza my wife kitambo, mimi ningeshika dada nimwambie dada, hatukuwa tumekuja hapa mchezo kamasi, shuka kwa madhabahu, enda uketi, kwa sababu hatujakuja mzaa.
Tumekuwa hapa usiku mzima kutoka Friday, halafu unatuletea mzaa. Kuna vitu naonanga nasikia kusema mtu kofi, ni vile hii mkono imeokoka kidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Undada umeokoka, sio kukaa kanisani, sio kuomba viti za kanisa, ni kulete mabadiliko ndani ya maisha yako, ndani ya familia yenu, ndani ya watu wa kwenyu. Watajua umeokoka siku gani. Babu yako alianguka na kipapa, mama yako akaanguka na kipapa, kijana wenyu mmoja akashikwa na kifafa, hata mtoto wako ameanza kushikwa na kifafa. Na dada uko hapo umeketi, Friday unalala, unanyosha miguu flat. Na sisi tuko hapa tunalia, tunasema Yesu shuka, na wewe umelala. Wewe ni nabii wa nyumba yenu, amka wewe mifupa mikavu, wewe sio wa kukaa pale, wewe ni jeshi la Bwana, amka. Yesu akawaambia, Bwana amenitia mafuta. Na leo nasikia mafuta iko hapa. Kuna kitu tutaita, kuna amani tutaita, kuna wazee tutaita. Haleluya. Najua hiyo wamama hawezi sema amen. Nasema kuna wazee tutaita waliotoroka familia. The prophetic word will record them wherever they are. Itawasearch mahali walipo. Walioimba pesa yako tutawaita. Walioimba shamba yako tutawaita. Nasema walioimba shamba yako tutawaita. The Holy Spirit is upon me and he has anointed me to preach the gospel of liberty. Unafaa kutembea ukiwa huru. Nikumaliza na maliza. Na Biblia inasema Yesu akawaambia, nimekuja kutangaza mwaka uliyekubalika wa Bwana, na leo hii neno hii imetimia. Nisikia hapa dada moja akiniuliza kwa kitabu cha New Testament ako wapi nabii mmoja? Nimekuja nikwambie nabii wa kwanza alikuanga na Yesu in New Testament. Anasema kuanzia leo hii neno imetimia. Na mimi natangaza leo, kuanzia leo, kama umefungwa uachiliwe huru, kama umeteswa uachiliwe huru, kama macho yako imefungwa ifunguke. Natangaza leo uanze kutoka mahali popote ulipofungiwa. Wewe mifupa mikavu, anza kumea nyama, pokea nguvu ya kusimama, anza kutembea. Nimekuja nitabiri leo. Niliyemwambia mtu inawezekana leo I don't own a company, but I cannot die poorly. Kuna vitu nimekataa. Sikuacha biashara ya baba yangu nikuje kuteseka nikihubiri. No. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mifupa mikavu, usikae pale. Na leo hii nimetuma na upako nitangazie kila mifupa iliyotawanywa ya maisha yako ianze kukusanyika. Mali zako zikusanyike, mashamba zako zikusanyike, watoto wako wakusanyike, biashara zako zianze kukuja pamoja. Wewe sio wa kufa ukiwa unalia. You are born for greatness. Anasema you shall declare thing and it shall come to pass. Leo tumekuja tutangaze kila hali iliyokauka ianze kutembea, ianze kusimama. Ninatangazia chochote kilichokauka ndani ya maisha yako kianze kupata uhai, kianze kupata nyama. Chochote kilichokausha maisha yako kianze kuamka. Biblia inaniambia wale Mafarisayo na Masadukayo wakafungua macho yao, wakamwangalia Yesu vizuri, wanauliza, na huyu ni nani? Ako na nguvu ya kusema hii neno imetimia leo.
Yesu akawaambia, sijakuja kueleza, nimekuja kutabiri ya kwamba leo neno hii inatimia, kwamba waliofungwa watawekwa huru, walio wagonjwa watapona, walio vipofu watafunguliwa macho yao. Iko wapi jeshi itakayesimama itangaze ni kwema kama Bwana ako?
Wako wapi watu watakayesimama? Wako wapi watu Mount Kenya? They can take over this revival.
Wako wapi watu
wako chukua hii revival? Iko wapi?
Wako wapi watu likie wanyakue hii revival? Wako wapi? Biblia inasema, I have given you power. Whatever you shall say, it shall come to pass. What you declare today, I am telling you, it shall be established in your life and it shall come to pass. Bwana anatafuta watu watakayetambilia Laikipia iokoke.
Najua kuna vitu hapa Laikipia watu wanafanyia mzaa na wahurumia sana. Dada anaona wadada wanaingia kule wamevaa mini skirt, wametembea bila nguo. Ananiambia, hey, angalia mambidi wa Laikipia. Wote mambindi. Namuuliza dada, hatunasema hawa ni akina nani? Hata hawa ndio mambidi wa Laikipia. Namuuliza, unajua Sodom na Gomora ilichomwa kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani atasimama atetee Laikipia?
Ni nani atasimama
atambilie Laikipia?
Ni nani atasimama
atambilie maisha yako? My sister, you are the prophet of your life. You need to begin preaching. You need to begin prophesying your life.
Unafaa uanze kuprophesy kwa maisha yako. Useme sitakaa kama wengine, sitatembea kama wengine, sitalala njaa kama wengine, sitaombaomba kama wengine, mimi sio wasiponza.
Hakuna watu wanaweza kasirika hapa. Tungeingia kesha kama vile tuko. Nakwambia hata leo hakuna pepo ingekuwa imesimama Laikipia. Lakini tunalala. Tumetosheka na vitu ndogo ndogo. Angalia mtu mwambie wacha kutosheka na vitu ndogo ndogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ungekuwa haujatosheka na hiyo mattress, ungekuwa umeamka ungekuja kesha. Wale wanasema amen ni wachache. Nasema kama ungekuwa umetosheka na hiyo kanyumba, ungeamka ukuje kesha.
Nasema
kama ungekuwa umetosheka na kukula sukuma mara tatu kwa wiki ukibadilisha na cabbage, ungeamka ukuje kesha.
Useme enough Lakini iko wapi jeshi?
is enough. Jeshi iko, lakini haina pumzi. Nimekataa kukauka. Nimekataa kukaa bila pumzi. Nimekataa kukaushwa na watu. Acha nikwambie, mimi Mathenge nimekataa kukaushwa. Hata mkataa kuimba, nimekataa.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema nimekataa kukaushwa na watu. Nitaishi maisha ya neema. Simama na miguu yako. Wewe ni nabii wa maisha yako. Leo nakupenda dakika 5. Utambilie chochote kilichokauka ndani ya maisha yako akianze kupata uhai. Wacha nikwambie, juzi nikaongea na dada moja, nikamwambia excuse me my sister, niliacha biashara ya baba yangu ya kuuza gold and silver, nianze kuhubiri injili hii. Mimi sio masikini, ningetaka kurudi kwa biashara ya baba yangu, ningeachana na Biblia nirudi kwa ofisi.
Angalia mtu mwambie excuse me.
Bwana Yesu asifiwe.
Shangaa watu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwani hujachoka na hiyo hali?
Haujachoka kuona hiyo shida ya familia? Yaani huo ugonjwa mmelipa mbilu mkalipa mpaka mnachangiwa kwa WhatsApp.
Haujachoka ukakasirika ukasema mimi ni nabii wa familia hii na natangaza leo kila ugonjwa ukauke in the name of Jesus.
Hakuna watu wamechoka. That's why tunafanya vitu mzaa. Yaani tulale hapa tunatukuja hapa mzaa. Mimi nimemwambia Mungu, I cannot work like that. Siwezi acha upisi nikuje kukaa hapa mzaa. Haleluya. Angalia mtu mwambie wachana na mzaa. Haleluya. Wangapi wanasema mimi ninaambiwa maisha yangu? Inua mikono.
Anza kutambilia chochote kilichokauka ndani ya maisha yako kianze kurudi. Chochote kilichokauka kianze kupata nyama. Chochote kilichokauka ndani ya maisha yako, ndani ya mboma yenyu, ndani ya familia yenyu, kianze kupata nguvu in the name of Jesus. Ninatangazia chochote kilichokauka ndani ya maisha yako kianze kumea nyama in the name of Jesus. Akabakabaka, tambilia hiyo biashara yako. Wewe ni nabii wa maisha yako. Tambilia nyumba yako, tambilia watoto wako, tambilia mzee wako, tambilia chochote. Nakataa kukauka, nakataa kukauka, nakataa kukauka. Wengine wanaweza kauka, lakini Bwana, niliacha mambo makubwa ili nikuje kukuhubiri. Akamakamakamaka yekalakatayama akamakabalaba, nakataa roho yako ukauka azima kadabaka akimeketekaka. Tambilia maisha yako, kataa kukauka, kataa magonjwa, kataa laana abie sokolaka nambii nambii, unaweza tambili, tambilia maisha yako akimakabalabakanda ekebeketeyaba akamakayaba akamakababa. Nakataa kutembea bila pumzi akimakayaba. Biblia inaniambia wewe ni jeshi la Bwana. Akimakayabaka ekeleketeyaba akamakabakabaka zimokolebakanda akamakabalaba. Shida ya kwenyu ni wewe unaielewa, litambilie hiyo shida ya kwenyu. Hata ukapanda 310 hawezi wakaelewa kizazi cha kwenyu. Wewe ndiyo nabii wa nyumba yako, itambilie nyumba yako. Akimakabalaba akileketega akamakabala eketamakaba yebekatayama akamakayeba akimakalaka yemakatakaka. Roho ya kizazi iliyojaa Laikipia ninaihamisha ndani ya nyumba hii. Akimakamaka yekelekataka. Jeshi inainuka hapa iliyojaa pumzi. Jehova, njinulie jeshi hapa. Walienda wapi watu waliojaa weza? Walienda wapi watu waliojaa mafuta? Akimakabaka, achilia mafuta yako, achilia neema yako. Akimakabaka zimakalaba sheketekaka rimakababa yimakataka yepakamaka. Nakataa kufanana na Laikipia, nakataa kukauka. Azima kabalaba, mimi ni jeshi ya Bwana. Akibalaba akileketaka, naomba upate pumzi ya kufumua wachawi wanaama, ya kufumua waganga wanaama. Wako wapi watu watambilie maisha yao? Akimalazakata yemekalabaka akamalabalabasho yekelelekata zimokolebakanda. Inua hiyo mikono vizuri. Ninaita kila mfupa uliyetawanyika ndani ya maisha yako Uanze kurudi. Kila mfupa wa maisha yako uliyeimbiwa na shetani uanze kurudi in the name of Jesus. Kila mifupa iliyekauka na itambilia leo ianze kupata nyama, ianze kupokea nyama. Akimakalaka akamakababa yekeleleleba, isimame jeshi inaona kalaba, naita pumzi, naita pumzi, naita pumzi ya kibiashara, pumzi ya kiunduma, akimakababa ingie kwa maisha yako. Zima kata shakalaka zeketeka. Listen to me my sister. Ukitaka kujua watu walio kanisani wamekauka kama mifupa, ni mtu wako kwa ibada, lakini kuna dada huwezi salimia. Uko kwa ibada, lakini kuna dada huwezi ongea na yeye. Uko kwa sifa, lakini kuna mtu hamwezi salimiana na wewe. Mifupa iliyekauka haiwezi kamwimbia Bwana. Watu waliyekauka hawezi wakamuita Bwana. Watu waliyekauka hawezi wakasamea. Watu waliyekauka hawezi wakaita mbingu. Watu waliyekauka hawezi wakabadilisha chochote. Yesu anasema, Roho wa Bwana yu juu wangu, amenitia mafuta kutangaza injili ya neema na kutangaza kuachiliwa kwa wale waliotekwa, kulete uponyaji. Watu waliyekauka wawezi wakaponya hata mikatakala. Ni nani atasimama? Ambia Bwana akutie nguvu, ambia Bwana akutie nyama, ambia Bwana akutie pumzi. Akimakabalaka, in the name of Jesus, pokea neema. Shikatamalabakanda zekete kayamba kaba vakandima kataka ripakanda yabakanda zekete kayabakata. Tunapokea neema zimizukolaba. Inua mikono yako tumalize maombi haya. Ninatambilia chochote kilichopotea kwa maisha yako kianze kurudi leo in the name of Jesus. Amani ya moyo wako iliyopotea ianze kurudi sasa. Watoto wako waliopotea waanze kurudi sasa. Biashara zako ziliyopotea zianze kurudi in a prophetic way in the name of Jesus. Natangaza kila mifupa iliyekauka ianze kupata nyama, ianze kupata nguvu, ianze kusimama. Akamakamaka isimame na puliza pumzi, afua, pokea pumzi, pokea pumzi ya kusimama na kutembea. Asante Bwana, maana unatenda maajabu. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna kama wewe. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Patie Yesu makofi mazuri. Nimekataa, nimekataa kukauka.